Haleluya, mtu wa Mungu. Mimi mwenyewe binafsi nisingependa kuwa ni mtu ambaye labda naongelea sana vitu vya watu wengine au kuongelea kanisa, kuongelea mtu, kuongelea imani, kwa sababu imani ni kile ambacho mtu yeye anaona kuwa ni kweli. Unajua imani kile ambacho mtu anaona kuwa yeye ni kweli na anakiishi hicho, ndio imani hiyo. Yaani imani sio ile ambayo unasema mimi naamini Biblia. Kile unachokiishi ndio imani, unachokiishi wewe ndio imani. Sasa kila mtu ana imani yake, kwa kuwa tumepewa ruhusa ya kuamini chochote unachotaka. Yaani hata ukiamua uamini mbuzi, lakini huwa napata shida kidogo na utata kidogo sana, kidogo sio sana, kidogo kidogo, kwa umbali sana huwa napata shida, kwa sababu naona wanadamu tunapotezwa na kudanganywa kirahisi sana na kile ambacho watu wanaweza wakawa wanakiita au wamekipa jina hilo. Unakuta kuna mazingira ambayo ni watu tu wameamua waanzishe kitu wakiite ukweli. Sasa kijumla, mimi nikwambie kweli kwamba haya majina ya makanisa sio Mungu anayeshusha, huwa ni watu tu wanashusha, ni watu wanaamua, wanatunga. Nikwambie ni akili tu ya kawaida ya mwanadamu. Hakuna Mungu, hakuna Roho Mtakatifu, hakuna malaika, ni akili ya kawaida ya kibinadamu. Mtu anatumia akili yake, ngoja niite kanisa langu Ukweli Ministries. Anaamua ngoja niite kanisa langu Kikosi Kazi cha Injili, ngoja niite ni Pentecoste Word Alive Center. Yani anaamua yeye, ngoja niite ni Assemblies. Yani Assemblies ni kama kule kukusanyika, yani ni anaamua ngoja niite Arise and Shine. Sio kwamba wote watakwenda pale kweli watainuka na kung'aa, hamna. Sio ukweli, sio ukweli kwamba wote watarise na kushine, hamna, sio ukweli. Sasa hapa siongei kuhusu Ukweli Ministries, siongei kuhusu Arise and Shine, siongei kuhusu ministry, siongei kuhusu kikosi kazi, naongea kuhusu uhalisia wa Biblia na kinachoitwa ukweli kwenye Biblia. Biblia, kulingana na Biblia, ukweli ni kitu gani? Yaani naongea kulingana na Biblia. Biblia ukweli ni kitu gani? Ukweli ni kitu gani? Yaani kulingana na Biblia ukweli ni kitu gani? Mimi ninachojua ni kwamba kulingana na Biblia Yesu alikuja ili tuwe na uzima tena tuwe nao tele. Katika Yohana 10 mstari wa 10, Yohana 10:10b, au nianzie Yohana 10:10, Yohana 10:10a. Mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Katika Yohana hiyo 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sio bali atakuwa nao. Kila mtu amwaminie, pale anapoamini tu atakuwa na, yani pale pale anaanza kuwa na uzima milele. Ndio maana ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hayo ni maandiko yaliyoko katika kitabu cha Yohana. Katika Yohana hiyo 5 mstari wa 24, amini amini nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Sasa ninachoongea hapa ni nini? Ninachoongea hapa ni naongea kwamba nashindwa kuelewa, na ningependa wanadamu tu muwe mnajua kwamba humu kwenye mitandao mtu kama mimi sihubiri kutafuta watu labda washirika, sihubiri kutafuta followers, nahubiri kujaribu kuongea vitu vitakavyokutoa hapo ulipo. Hebu jiulize, maandiko haya yako kwenye Biblia hadi unayosoma wewe, maandiko haya yako, andiko la Zaburi 103, Zaburi 103, Zaburi 103 mstari wa 3. Maandiko haya yako hata kwenye Biblia yako. Funua tena hiyo Biblia yako. Funua tena hiyo Biblia yako. Angalia, hata kama unasali kanisa lolote, unasali Roman, unasali wapi, kwa nabii, kwa mtume. Sawa, mtume wako yeye ni wa kweli au wa uongo, mimi sijui. Kanisa lako la ukweli au la uongo, mimi sijui. Sijui we unakosali, unakoswali kokote.
Ila anasema tu maandiko haya kwenye Biblia, na Mungu ndo aliyekuumba, aliyefanya Biblia iandikwe. Zaburi 103 mstari wa 3, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Magonjwa hapa sio ya rohoni, sio ya rohoni my dear, sio ya rohoni. Mimi naishi sasa hivi nasahau hata dalili za ugonjwa, dalili za ugonjwa. My dear, magonjwa haya sio ya rohoni. Usiishie tu kuomba, kuomba, kufunga mifungo mirefu hapo magonjwa yanakupiga unasema ni majaribu, Mungu ananijaribu. Amna, Mungu hakujaribu. Hauna sifa wala vigezo vya kujaribiwa, vigezo vilivyoandikwa katika Ayubu 1:1, vile vile mtu wa Mungu vile hauna. Kwa hiyo my dear, angalia vizuri, pitia vizuri mfumo wako wa maisha, mfumo wako wa imani, mfumo wako wa maisha. Unamkabirije Bwana? Unaomba kiasi gani? Unamiminaje moyo wako kwa Mungu? Unayakabidhishaje maisha yako kwa Mungu? Yani wewe unatafakari vipi neno lake? Unaenenda vipi katika njia zake? Hebu jaribu kupitia hizo tena na tena, usibakie tu kwenye ukweli ule ukweli wa kunena tu kwa lugha. Kunena kwa lugha ni jambo jema, ni kweli Roho anaweza akakuongoza kunena kwa lugha ni jambo jema, lakini pamoja na kunena kwa lugha na haya maandiko nayo tu tunaangalia haya, pamoja na kunena kwa lugha, pamoja na kufunga, kuomba, kukesha, hayo ni mambo mema, ni Roho, ni Mungu, ni jambo jema, ni karama nzuri. Sio karama actually, ni sisi wenyewe tunakuwa tunataka kumsogelea Mungu, tunanena kwa lugha, tunataka kumsogelea Mungu kwa viwango vingine, tunataka kumsogelea Mungu kwa level nyingine, kwa utukufu mwingine. Lakini pamoja na hayo tu tunaangalia haya, tu tunaangalia na tu tunajua kwa nini bado uzima kamili, ile namna ya uponyaji wa Mungu, namna ambayo Kristo alibandika mikono kwa watu walipona, pepo walitoka, kwa nini bado haijadhihirika? My dear, tu tunaishi wokovu kama huu, tusiwe na wokovu ambao tunakuwa hatujiulizi mara mbili mara tatu, kwa nini ile halijatimia? Unajua, mimi ni moja kati ya mtu ambaye huwa anasema hapana, mimi najaribu kuishi wokovu ambao maandiko kadha wa kadha yatakuwa yanatimia kwenye maisha yangu siku hata siku. Maandiko yatakuwa yanatimia, yanadhihirika, yanaonekana kwa wazi, ili hata mtu ambaye hajaokoka akiniona nimwambie kiukweli, naweza nikawa sina mali nyingi, sina utajiri, sina anasa za dunia hii, lakini ninao uzima. Hilo ni jambo moja naweza nikakwambia, ninao uzima, ninayo fahari ya uzima. Ni kweli kuna mambo ambayo wewe kama hujaokoka hauwezi ukaona kuwa kuna uzuri, kuna raha naiona katika Kristo Yesu, lakini huu uzima wa kuto kuumwa wala kumeza kidonge, huu kila mmoja anauona, kila mmoja anauona, na hakuna ambaye kidonge kwake ni kitamu, my dear. Hakuna. Ndo maana mimi kuja kukwambia hivi ni nini, ni kukuonea tu huruma. Unavaa miwani kila siku, usipovaa miwani kichwa kinakuuma, una vidonda vya tumbo, hauli maharage, una pressure. My dear, nikwambie, hebu jaribu kutafuta namna, jaribu kutafuta namna ya kumlingana Mungu. Jaribu, jaribu hiyo my dear, kuishi bila kuumwa kabisa. Kuishi bila kuumwa kabisa inawezekana. Kuishi bila kuumwa ugonjwa wowote inawezekana, inawezekana. Acha hizo ambazo unaamini tu imani, imani, njia ya imani na dhiki nyingi. Imeandikwa kwamba duniani mna dhiki, jipeni moyo. Ni dhiki za kupingwa na waovu, sio dhiki za kuumwa, sio dhiki za kuteseka na magonjwa. Hamna. Yeye alikuja ili tuwe na uzima, sio uzima wa kiroho, uzima huu mwili huu mwili ulionao hata wewe, ndo alikuja ili tuwe na uzima huo. My dear, mimi naongea tu kwa sababu ya huruma za Mungu, kwa sababu mimi mwenyewe ningeweza tu kuendelea kuwa na enjoy uzima nilionao, lakini najaribu kuona kwamba hapana, Mungu, mbona wako watu wanaitwa wameokoka, wana maombi mengi, mbona hawana uzima? Mbona hawana uzima? Na huu uzima upo, huu uzima upo, ila shida yako kubwa wewe ambaye unanisikiliza na unaendelea kuumwaumwa, unaendelea kuumwa wewe, mtoto wako, mke wako, familia yako, wewe ambaye unanisikiliza na unaendelea kuumwa, shida yako kubwa wewe una kiburi. Una kiburi, huenda kwenye dini ulioko, kwenye kanisa ulioko, kwenye Upentekoste ulioko, kokote kule uliko wewe umepewa cheo, umepewa cheo fulani, wewe una nafasi fulani ambayo Ile nafasi kuiachia uwezi, au ile nafasi inakupa kula, inakupa ulaji. Kwa hiyo ile nafasi kuiachia uwezi, hata ukiambiwa kwa habari ya neno la uzima, unaona ni uzima sawa, lakini ngoja tu niendelee kuishi kwa sababu nitaishije. Lakini my dear, mimi nikwambie, ni vyema ungechagua kuokoa maisha yako, ni vyema ungechagua kuokoa maisha yako. Hata kama wewe ni mchungaji, wewe ni askofu, wewe ni nabii, chagua kuokoa maisha yako. Uwe tayari kushuka kuwa mwanafunzi, uwe tayari kujifunza namna ambayo utakuwa na heshima na utukufu wa milele kuliko kukaa kwenye nafasi yako na kuendelea kupigwa na magonjwa, kuendelea kupigwa na namna mbalimbali na hali mbaya ambazo wewe mwenyewe unajutia sana wokovu wako na kwa nini ulifanya maamuzi kama hayo. Nikusihi mtu wa Mungu, neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Nitaka kujua namna ambayo unaweza ukawa mzima. Muda haunitoshi kueleza kwa sababu nimeeleza mara nyingi kwenye clip nyingi za nyuma. Muda haunitoshi kueleza. Muda haunitoshi kueleza kwa sababu pia sasa hivi nataka nikimbie niende mahali ambapo ninajaza uzima, nikimbie niende hekaluni mwa Bwana ambamo ninaongeza uzima. Muda haunitoshi, lakini namba zangu ziko mitandaoni, ziko sana, zimesambaa sana. Unaweza ukanitafuta nikueleze zaidi namna ambayo unaweza ukawa na uzima, ukautunza, ukaishi nao, ukaendelea nao. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.